Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sadiqil amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa idha inshaqqati as-sama'u fakanat wardatan kaddihan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aya tulizosoma ni kuanzia 37 ndani ya surati Rahman. Darasa yetu ya jana kama tulivyokomeka, tulikomeka katika aya ya 36 ambayo anasema Allah tabaraka wa taala, yursalu alaykuma shuwabun min narin wa nuhasun fala tantasiran fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban. Allah anaelezea hawadith ambazo zitadhihiri siku ya Kiyama, ni hali za kutisha ambazo mwanadamu atawahi kukumbana nazo kwa mara ya kwanza kutokea kuishi kwake katika ulimwengu. Mazingira, hali ilivyo ni tofauti na mwanadamu ambavyo aliishi kwenye maisha yake yote ya duniani, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alitaka kumfahamisha kwamba leo una intiqali min dari ila dari ukhra, unaama kutoka nyumba kwenda nyumba nyingine. Kwa hiyo alitaka kumjengea mazingira mwanadamu ya kumwonyesha kwamba leo siyo ile dunia alikuwa nayo. Yursalu alaykuma shuwabun min nar, mtaletewa juu yenu mihali ya moto wa nuhasu, na moto mkali, wengine wamesema shaba iliyoyeyushwa. Fala tantasiran, na wala hamtosaidiana na kunusuriana nyinyi majini na wanadamu. Imekuja kwa tathnia, fala tantasiran ay bainakuma aljin wal-ins, hakuna majini yatakayoweza siku hiyo kumsaidia mwanadamu na wala hakuna mwanadamu ambaye ataweza kumnusuru jini. Fala tantasiran, kwa sababu ni siku ambayo Allah ameiweka maalumu kuwaonyesheni kwamba sasa mnaiacha dunia moja kwa moja naenda kwenye maisha mengine. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni zipi neema za Mola wenu enyi majini na wanadamu ambazo mnazidhimisha? Fa idha nshaqqati samau, na pindi zitakapopasuka pasuka mbingu, wanasema baadhi ya mufassirini, Insadaat yauma alqiyama litanzila almalaikatu minha lituhita bilkhalaiki min kulli janib, zitapasuka pasuka mbingu na malaika watateremka ili waweze kuwazunguka viumbe katika kila upande. Yauma tara almalaikata la bushra yawmaidhin lilmujrimin wa yaquluna hijran mahjura. Allah anasema siku ya Muhammadi utakapoona hao malaika wakiteremka, siku hiyo la bushra lilmujrimin, watu waovu hawatakuwa na furaha. Watu waovu siku hiyo hawatakuwa na furaha, kwa sababu mbingu zitakuwa zimepasuka na malaika wanateremka kuja wachungachunga watu kwenye mahshar. Kwa hiyo kila ambaye ana dhambi alizitenda katika dunia, Allah anasema hatakuwa na furaha siku hiyo. Ndiyo pale Allah atakapoambia waqadimna ila ma amilu min amali faja'alnahu haba'an manthura, tuliziendea zile amali walizozitenda duniani kuzichunguza, tukakuta hazina haki ya kulipwa thawabu, kama vile vumbi halina thamani kabisa. Ni siku hiyo ya Kiyama ambayo mbingu zitapasuka pasuka. Lakini sio aya hii tu, Allah tabaraka wa taala vile vile anasema idha as-samaa'u inshaqqat wa adnat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adnat li rabbiha wa huqqat ya ayyuha al-insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yanqalibu ila ahlihi wa yasla sa'ira. Asante. Ni siku ya Kiyama ambayo mbingu zitapasuka pasuka. Zikishapasuka pasuka, basi malaika watateremka, ardhi nayo pia itapasuka pasuka vile vile, haitakuwa sawa, kwa sababu milima ile itakuwa imesawazishwa sawazishwa kila upande. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawat. Allah anasema siku mbingu na ardhi zitakapobadilishwa, sio zile ambazo wanadamu wamezizoea. Ni hiyo siku ya Kiyama, ni hiyo siku ya Kiyama. Kwa hiyo baadhi ya mufasirina wanasema mbingu kupasuka kwake, watateremka malaika kuja wachungachunga viumbe kuwapeleka katika mahshar. Fakanat wardatan kaddihan, na zitakuwa kana kwamba ni waridi jekundu, litakuwa kama waridi au kama ua katika ule wekundu, maana zikipasuka pasuka zinakuwa na wekundu kama unavyoona ua la waridi au unavyoona ua jekundu lile, mbingu zitakuwa hivyo na wekundu mkali. Sasa hilo peke yake ni vitisho kwa mwanadamu. Mwanadamu hajapo wahi kuona mbingu zikiwa na rangi hiyo, wekundu mkali huo ambao upo kana kwamba anaonyeshwa maajabu ya Allah tabaraka wa taala kwamba dunia hii siyo tena ulioizoea. Hebu fikiri, umekaa miaka 70 hujapoliona tukio kama hili, umekaa miaka 50 duniani hujapoliona tukio kama hili, lakini siku hiyo kwa mara ya kwanza waona, ni wazi kila mmoja atajua hii ni siku ya safari. Achilia hayo matukio makubwa, matetemeko haya yamepita ulimwenguni. Tetemeko dogo waweza kaambiwa limechukua sekunde moja au sekunde mbili, Ile ni tetemeko la wastani. Lakini tetemeko la ardhi likichukua sekunde 5 ni tetemeko kubwa sana, ni tetemeko kubwa sana. Kuna kipindi hapa tuliswali hapa pakatokea tetemeko, sijui kama mnakumbuka. Kuna wengine hawakujua, lakini wapo ambao walijua tetemeko lile, na ni sijui kama sekunde pia ilitimia. Lakini siku hiyo ni siku ambayo mtetemeko utakuwa mkubwa. Allah anasema tabaraka wa taala, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Wewe angalia hiyo siyaq ya maneno, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Hiyo fiili yenyewe pia inaonyesha kwamba ni jambo zito, siku Allah atakapotetemesha kwa nguvu ardhi. Ardhi kwa mtetemeko huo itatoa kila kilichokuwa ndani ya ardhi, wafu watatoka, madini yatatoka juu, kila kitu kilichokuwa ardhi. Wa akhrajatil ardu athqala, ardhi itatoa mizigo yake, madini yatachomoza, wafu watatoka, sijui chochote kilichokuwa huko, kwa sababu ya mtingishiko wa ardhi. Waqala al-insanu ma laha, mwanadamu atasema leo ardhi ina nini? Ina nini ardhi? Bi anna rabbaka awhala, Mola wako mlezi ameizungumzisha na imeipa wahi kwamba ifanye hivi. Ni maelekezo ya Allah hayo, si ardhi kwamba ina nini. Kwa hiyo ardhi yafanya yake na mbingu nayo inafanya yake. Haya, wakimbilia wapi? Huna pa kukimbilia. Kwa hiyo Allah anatuambia fa idha nshaqqat as-samaa'u fakanat wardatan kaldihan, pindi zitakapopasuka mbingu na zikawa kama waridi katika wekundu. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni neema zipi za Mola wenu enyi majini na wanadamu mnazikadhibisha? Fa yauma idhin, siku hiyo, la yusalu an dhanbihi insun wala jan, hataulizwa dhambi zake mtu wala jini, hataulizwa dhambi zake, hataulizwa. Tumeelewana? Kwa sababu utakapomuona mtu tu amjua huyu mtu wa dhambi, maana waweza ukaiona kama kuna muarada, kama kuna mgongano kati ya aya hii na aya nyingine inayosema kwamba wanadamu wataulizwa, si ndivyo? Si ziko aya zinazosema kwamba kila mmoja ataulizwa siku ya Kiyama, lakini hii yasema fa yawma idhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan, siku hiyo hataulizwa mtu yoyote wala jini yoyote kuhusu dhambi zake, kwa sababu wote wakosaji watakuwa wana alama za kuonyesha wenye madhambi. Huwezi kumuuliza mtu wewe una dhambi au una kheri, wewe una dhambi au wenye kheri wanaonekana na wenye dhambi wanaonekana. Allah tabaraka wa taala wenye kheri atawatambulisha kwa wenzao kutokana na nuru. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana. Siku ya Kiyama Allah hatomdhalilisha na kumfedhehesha mtume wala walioamini pamoja naye. Nuruhum, nuru zao, yas'a baina aydihim wa biaymanihim, zitawaenea mbele yao na pembeni mwao. Maana yake watu wema siku hiyo watajulikana kutokana na nuru iliyowatanda kila upande, na watu waovu nao wanayakwao kama ambavyo tutaona aya zilizofuata. Kwa hiyo hataulizwa kwamba huyu ni mwovu, wewe dhambi zako, wewe umefanya dhambi au umefanya nini? Vile alivyo anaonekana kwamba ana madhambi, hataulizwa, uulizi. Kama Masai kumuona umwambie wewe Masai, Si ndivyo bwana? Wamasai wana busu fulani hivi. Wamasai wana busu fulani hivi, ukimwona tu wajua huyu Masai, hata kama kachapia kwa kuvaa nini, kwa kuvaa nguo za Waswahili, kati ya kanzu kama Bwana Daudi hapa, Allah kuhifadhi, ukimwangalia pamoja na kanzu, lakini wajua huyu ni busu ya Kimasai. Wewe huwezi kumuuliza wewe ni Masai, umuone kwamba ni Masai. Tumeelewana? Kwa hiyo ndio maana yake, sio kwamba hawatohojiwa walioyatenda duniani, si maana hiyo. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni zipi neema za Mola wenu enyi majini na wanadamu mnazikadhibisha na kuzikanusha? Yu'rafu almujrimuna bisimahum. Jawabu hili, kwa nini hawaulizwi? Allah anasema wataulizwa watu wabaya, watajulikana watu waovu, bisimahum, kwa alama zao. Watu waovu watakuwa na alama zao siku ya Kiyama, kama walivyo watu wema watakuwa na alama zao siku ya Kiyama. Watu wema tumesema watakuwa na alama gani? Nuruhum yasa baina aydihim wa biaimanihim. Watu wema, Allah tujalie katika hao. Kwa hiyo Allah naye anasema yu'rafu almujrimun bisimahum, watu wabaya na waovu nao watajulikana kwa alama zao. Angalia katika surati Taha, Allah tabaraka wa taala anasema wanahshuru almujrimina yawmaidhin zurqa yatakhafatuna bainahum illa labithtum illa ashra, tutawakusanya na kuwafufua watu wabaya na waovu siku hiyo wakiwa na macho ya bluu, wakiwa na macho ya bluu. Sio haya macho, ukimwangalia tu macho yako ajua huyu muovu. Haya, ataulizwa kwamba wewe ni muovu au sio muovu, wakati ana macho bluu. Aulizwa na nani? Alama tayari utakayemuona siku hiyo ana macho ya bluu, huyo ni mtu mbaya, muovu wa motoni mapema. Lakini Allah tabaraka wa taala ameitaja alama nyingine, anasema yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuhu fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun. Siku ya Kiyama kuna watu watakuwa na nyuso nyeupe na wengine watakuwa na nyuso nyeusi. Imekuja kwa katika mubalagha, sio weusi huu tunaona na sisi, iswadda ibyadda. Hii ni mizani ambayo ni mubalagha, ni ule weusi kama walami. Waona hii ndio sura za watu wa motoni watakavyokuwa siku ya Kiyama, sio weusi wetu huu tuliokuwa nao sisi. Maana katika lugha ya Kiarabu kuna sawida, amekuwa mweusi kama tulivyo sisi, sawida. Alafu kuna iswadda, maana yake amekuwa mweusi ti, na hakuna mtu wa hivyo, labda Allah atuepushe pale hawa wa Sudan Kusini, pia ule usule pia una afadhali huo wa Kiyama. Ukimwona tu alijua hili jitu la motoni, sio kama wale wanadamu. Usule sio alama hiyo, bado pale. Kwa hiyo mtu ana macho ya bluu, mtu ana ule weusi wa tii, ukimwona tu wasema ah, tokea nimeishi duniani miaka 70 80 sijakutana na kiumbe cha aina hivi. Yaani mwenyewe nafsi yako inakubashiria kwamba huyu sio mwanadamu wa kawaida, huyu atisha. Leo waletewa mtu wa macho ya bluu, macho akiwa mekundu sana tu atisha. Leo macho ya bluu ambapo hujamuona mtu tokea kuzaliwa. Kwa hiyo Allah anasema wanahshuru mujrimina yaumaidhin zurqa, tutawakusanya na kuwafufua watu wabaya siku ya Kiyama wakiwa na macho ya bluu. Yatakhafatuna bainahum illa labithtum illa ashra, Huku wakizozana wenyewe kwamba sisi hatukukaa au ninyi hamkukaa, sisi mmekaa siku 10 tuonekana nyinyi. Miaka yote waliopewa 80, 90 duniani, lakini wenyewe wako pale, wengine waambia tumekaa miaka 10 tu. Wengine wasema tumekaa siku 10 tu, wengine wasema wiki 10. Basi mzozo tu. Allah anasema nahnu a'lam bima yaqulun idh yaqulu amthaluhum in labistum illa yawma, sisi twajua yale wanazozana nayo, wache wazozane tu. Watasema wengine humo humo kwamba tumekaa siku moja duniani, wale siku 10 au wengine tumekaa siku moja, basi ni tabu tu. Wamechanganyikiwa na ile ahwali ya Kiyama, imewachanganya na kuwapiga mpaka wamechanganyikiwa, wanazozana wenyewe kwa wenyewe. Lakini ukiwaangalia hivi, hutaki kumwangalia tena. Yu'rafu almujrimuna bisimahum, Allah anasema watajulikana watu wabaya na waovu siku ya Kiyama, bisimahum, kwa alama zao maalum. Fayukhadhu binnawasi wal aqdam, na watakamatwa kwa nguvu kwa nywele za utosi kuchanganywa na miguu, yani atashukwa hapa kwenye nywele za utosi, alafu na miguu itakunjwa, washikwe pamoja, alafu watatupwa kwa nguvu kwenye moto. Baadhi ya mufassirin wanasema wal aqdam, watashikwa na miguu itavunjwa kama vile mtu anavyovunja miwa ile, alafu kakamatwa nywele za utosi na ile miguu ishavunjwa, kakusanywa kwenye moto. Allah tuhifadhi. Ni hali nzito, ni hali nzito. Mwanadamu atakiwa aangalie sana namna ya maisha yake na taratibu za maisha yake ya kidunia. Lakini mwanadamu anapojifanya msusuavu, kaidi, basi atakwenda kutana na mkono wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah, nafikiri tulianza mwanzo wa sura hii, Allah akaanza Ar-Rahman. Sura hii Allah alianza Ar-Rahman, hakusema Ar-Rahim, kwa sababu Ar-Rahmani, huruma za Allah zitabakia duniani tu kwa watu wote, lakini huruma za Allah akhera zitabakia kwa waumini peke yao. Ndio maana yeye akajiita Rahim, kwa sababu huruma zake kwa waumini peke yao siku ya Kiyama. Hatakuwa na huruma chembe kwa watu waliomkosea walipokuwa duniani, chembe. Hatakuwa na huruma chembe kwa watu waliomkosea duniani. Kama ingelikuwa huruma za Allah akhera zinawaenea hata wakosaji, zingemwenea nani? Ibilisi amefanya nini kwenye umma huu? Zingemwenea nani? Waumini wana rehma. Ingekuwa zaenea mpaka waovu, zingemwenea na nani? Zingempata huruma za Allah? Abu Talib. Abu Talib amefanya mambo ambayo Waislamu baadhi yao watakufa hivyo hivyo, hawakuifanyia dini hii, lakini Abu Talib aliyafanya kule kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumkinga na maudhi ya pale Maka. Ilikuwa ni nafasi kubwa ya Mtume kutangaza dini pale Maka. Wazee wenziwe walikaribia kumtenga, lakini yeye alibakia na ibnu ami yake, ibnu akhi yake, akawa anamlinda mpaka imefikia maradhi ya mauti yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuitumia fursa kwamba ami yangu umefanya mambo makubwa kwenye dini hii, kilichobaki ni kusema tu la ilaha illa Allah, mimi nikawe shahidi kwa Allah kukutetea. Kul la ilaha illa Allah, ami yangu sema la ilaha illa Allah, mimi nitakwenda tetea kukutetea uingie peponi. Akimwambia hivyo ami yake, hapo pembeni kuna kina Abu Jahali, kuna kina Al-Walid bin Mughira, wanamwambia Atarghabu an millati Abdul Muttalib, wataka uache mila ya Abdul Muttalib babu yako? Abu Talib anasema bal ana fi millati Abdul Muttalib, mimi tabaki katika mila ya Abdul Muttalib. Maana yake bado anakubali ushiriki, jambo ambalo lilimhuzunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitamani juhudi alizofanya ami yake apate huruma ya Allah kuingizwa peponi, lakini kwa kuwa hakutamka shahada pamoja na mazuri mengi aliyoyafanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika dini hii, lakini ilishindikana kupata huruma ya Allah kwa sababu hakutamka shahada. Kama kuna kafiri ambaye angelipata huruma ya Allah akhera, basi ingelikuwa ni Abi Talib, lakini pia hatopata huruma ya Allah, atakuwa kwenye moto, atakuwa kwenye moto. Kwa hiyo Allah anasema fayukhadhu bin nawasi, an-nawasi jamu nasiya, an-nawasi jamu nasiya, na imekuja katika surati Alaq, nasiyati kadhibati khati'ati, nasiyati kadhibati khati'a. Kwa sababu utosi hapo ulipo ndio mawazo mengi yalipo hapo na fikra za kibinadamu. Urongo unaanzia hapo, ukweli unaanzia hapo, imani inaanzia hapo, ukafiri inaanzia hapo. Kwa hiyo siku ya Kiyama Allah atashika hapa na miguu, alafu maana huu ndio uliokusumbua wewe bila huruma. Kwa nini ifikie huko wakati umeneemeshwa na ukatakiwa ufuate baadhi ya mambo? Basi hilo tu. Lakini pia kwa kuwa kuzingatia, basi Allah atamwadhibu mtu alifanyia. An-nasiya bin nawasi jamu nasiya, wal aqdam jamu qadam. Aqdam ni jamu ya neno qadam. Qadam asili yake ni nyayo. Katika lugha ya Kiarabu aqdam ni nyayo, walakin utlika aljuz biiradati alkulli, wanasema ni majazi mursal. Unazungumzia sehemu lakini wakusudia sehemu yote, au unaweza ukazungumzia sehemu kubwa lakini wataka sehemu ndogo. Imekuja katika Qur'ani na katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo fayukhadhu bin nawasi, watakamatwa kwa nguvu katika nywele za utosi, wal aqdami, na miguu, kisha watatupwa. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni zipi neema za Mola wenu mlezi ambazo mnazikadhibisha? Watakaposhikwa kwa nguvu hivyo na kutupwa, na huku wakiambiwa, malaika wakiwaambia kwa kuwakebei, tawbikhan lahum wa taqri'an lahum, wakiwakebei, hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun, wanaambiwa hivi huku wanatupwa kwenye moto, hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun, wanaingizwa hadhihi jahannamu allati yukadhibu, wanaambiwa kwamba hii ndiyo jahannam ambao watu wabaya waliikadhibisha walipokuwa duniani. Wanapoambiwa swalini, kuna moto, wanasema nani alioenda huko akauona? Acheni shirki, kuna moto. Wanasema habari za kwa Mungu, Mungu wa jambo, maana onekana ulienda ukarudi. Maneno ya kebei mengi tu, maneno ya kebei mengi tu. Vidume kwa sababu vimepewa pumzi na afya njema, kila unachomnasihi yeye akwambia nani alienda karudi. Kwa hiyo hawatofanywa huruma kwa sababu ya kebehi zao wanaponasihiwa walipokuwa duniani. Kwa hiyo na wao wanakebehiwa kama walivyokuwa wakiwakebehi zao, wanatupwa kwenye moto na huku wanaambiwa hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha al-mujrimun, Huu ndio moto wa Jahannam ambao watu waovu walikuwa wakiukadhibisha na kusema ni urongo, hakuna moto. In hiya illa hayatuna dunya namutu wala haya. Wao siku zote wasema maisha ya kawaida tu ya dunia, wale wanakufa wale wanazaliwa, wale wanakufa wale wanazaliwa. Wama yuhlikuna illa ad-dahr, zama tu ndio zinazokumaliza, lakini maisha tu watu wale watawapisha wenzao, wale wataenda kaburini, watazaliwa wengine, watakufa, wale watakuja. Ndio maisha hivyo hivyo, hakuna kiama, hakuna jahannam, hakuna pepo. Madanganyana. Haya, jitu la hivi lafanywa huruma upi? Akabembelezwa kuingiwa motoni na yeye kautafuta mwenyewe. Moto pia watu utafuta wenyewe, tena moto watafuta kwa gharama zaidi kuliko hata pepo. Ukiangalia utafutaji wa moto una gharama kubwa kuliko hata utafutaji wa pepo. Wewe angalia yale yote yenye kusababishia moto, mengi yanahitaji fedha, mengi mengi yanahitaji fedha, lakini pepo, mengi yanayokutafuta pepo hayahitaji fedha. Mfano, kuja swali kuhitaji fedha. Mfano, kuwatembelea wagonjwa kuhitaji fedha. Mfano, birrul walidain, kuwatendea mema wazazi wako kuhitaji fedha. Mfano, kumsalimia ndugu yako Muislamu kuhitaji fedha. Kwa hiyo pepo na moto utakuta kwa gharama, utakuta ni moto, lakini watu pia waenda huko huko zaidi. Haya, angalia vigezo vya kuutafuta moto. Mtu enda baa atumia pesa, kenda utafuta moto. Mtu enda kwenye madanguro atatoa pesa au utafuta moto kwa gharama, na mastarehe mengine mfano huo chungu mzima, yote yanatafutwa kwa gharama. Lakini mtu anapoteza gharama zake kwa ajili ya kujitafutia moto kwa lazima, hali ya kuwa njia za kuitafuta pepo Allah amezirahisisha. Kila anataka pepo ana uwezo wa kuipata, hata kama hana senti, hata kama hana senti ana uwezo wa kuipata pepo. Tumwombe Allah atujalie katika haya. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun yatufuna bainaha wa baina hamimin ani. Huu ndio moto wa Jahannam ambao watu wabaya walikuwa wakiukadhibisha walipokuwa duniani. Yatufuna bainaha, watazunguka katikati ya huo moto, wa baina hamimin ani, na kati ya maji yaliyokolea ukali na harara. Maana yake hakuna mapumziko, ni moto. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi wujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Wakitaka kupoza kiu, moto umewakolea sana. Wakitaka maji, yughathu bimai kalmuhli, wanaletewa maji ambayo ni makali mno. Yashwi wujuh, pale anapokaribia kuyapeleka mdomoni, kabla ya kupika, nyama za ngoo za uso zote zababuka kwa namna yale maji yalivyokuwa makali. Allah anasema bisa sharab, ni maji ya hali mbaya mno kuwahi kutaka kuyanywa mwanadamu kwenye maisha yake yote. Mwanadamu aliyoishi hajawahi kunywa maji au kukaribia kunywa maji ya namna hiyo, hata yawe vipi mabaya, lakini hayo huko ni bisa sharab. Ameyasifu kwa fiili madhi lidhammi, bisa fiili madhi lidhammi, maana yake Allah anayakashifu mno kwamba katika maji mabaya kuwahi mwanadamu kuyaona na kutaka kuyatumia hakuna kama maji ya wale watakaopewa wakiwa wapi? Wakiwa moto, kwa sababu moto ule utawapelekea wahitajikiwa.
Wanada ashabu nari ashabu aljanna an afidhu alaina mimma razaqakum. Watu wa motoni watawaambia watu wa peponi, twaomba na sisi mtuletee japokuwa vile ambavyo Allah amewaruzuku, iwe ni chakula iwe ni maji. Watu wa peponi watasemaje? Allah ameharamisha vitu hivyo kwa makafiri. Maana kana kwamba walitaraji kwamba waliokuwa peponi waweza kuwapenyezea. Kandoro hiyo oza koo hakuna kandoro huko. Walisi waweza kupenyezewa kwamba wapoze. Watu wa peponi nao watasema sisi kwenda kwa amri ya Allah. Allah amevikataza hivyo visifike huko kwenu, nyinyi bakini na hali zenu huko. Kwa hiyo wakipelekewa maji, basi ni maji ambayo yanaondoa nyama za uso kwa ukali, maana ya moto mno. Ndio wao wanasema hamimi ani, maji ya moto mno. Yatufuna bainaha, wanazunguka zunguka katikati ya ule moto, wa baina hamimin ani, na katikati ya nini, ya maji yalikuwa moto mno ambayo hayanyiki. Sasa wewe maji hata kuyafikisha mdomoni bado uso umebabuka, utayapeleka yako huku, sijui umepewa na bakuli, sijui kifuu, sijui umepewa na nini, walete hivi wewe tayari utayarudisha mwenyewe huko. Yaani ni adhabu juu ya adhabu, hakuishi matangazo humo motoni, na matangazo yote ni ya adhabu. Sasa yote kuna matangazo ya adhabu, ukitoka kwenye adhabu hii na adhabu hii. Allah tabaraka wa taala anasema hakika ya wale ambao wamekufuru wataingia katika moto wa Jahannam. Kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab, kila ngozi zinapochakachika kwa kuungua, Allah atawavisha ngozi mpya, liyadhuqu al'adhab, ili wapate kuifaidi adhabu. Haya ni sehemu hiyo. Achia vinywaji vyakula, hamna. Vinywaji vyao ni maji ya moto na usaha. Usaha ule ambao unachirizika kwenye miili yao ndiyo vinywaji vyao. Maji ya moto hayo yashwi juu ndiyo vinywaji vyao. Kinywa basi na haribu haribu vitu vyote. Kwa hiyo hakuna faida ya huko, lakini yote hayo ni kwa sababu waliishi katika maisha ya kwenda kinyume na Allah tabaraka wa taala. Naam. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiba, basi ni neema zipi za Mola wenu mlezi ambazo mnazikanusha na kuziona kwamba siyo neema za Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuwaelezea watu wabaya kama ilivyo kawaida ya Qur'ani na ilivyo kawaida ya Allah tabaraka wa taala, wenyewe wanasema shilingi ina pande mbili. Shilingi ina pande mbili, kuna upande wa mwenge na upande wa mtoto mdogo wajua shilingi, uliona shilingi eh? Huku kuna nini na huku kuna nini? Rais nani? Karume. Karume na Nyerere wako pamoja. Asante. Ukuiona wewe eh? Nitakuja nayo siku moja, utakuja iona inshallah. Wenyewe wanasema shilingi na pande mbili. Baada ya kuelezewa watu wabaya, Allah anageuka kuwazungumzia watu wema, anasema waliman khafa maqama rabbihi jannatan, na wale wenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wao wana mabustani ya aina mbili.
Kuna siku niliwahi kuzungumza hapa kwamba jambo hili Allah anapolizungumza baada ya kuwazungumzia waovu, alafu anawazungumzia watu wema, au anapowazungumzia watu wema alafu anageuka kuwazungumzia watu waovu. Hili pia ni somo kwetu sisi. Unapomzungumzia mtu, hata mtu mmoja unapomzungumzia, usimzungumzie mabaya yake moja kwa moja, basi hata mazuri yake useme kuna zuri hili kafanya. Tumeelewana eh? Yale mazuri pia uyataje. Lakini sisi tunapofanya radi, siku zote radi zetu katika jari, basi hata wale tunaofanya jari hawana mazuri hata moja kwenye jamii. Kwa hiyo huu ni uslubu ambao Allah anatuonyesha kwamba tuwe ni mu'tadilin. Tunapozungumzia mabaya ya mtu, tuwazungumzie mazuri pia, kwamba pia na mazuri, hili ni zuri alilofanya, mashallah, Allah mlipe, amuongoze katika haki. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan, na mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake mlezi atakuwa na mabustani ya aina mbili. Kule katika surati Naziati imekuja inasemaje? Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kule imekuja hivi, yule ambaye anaogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake. Anaogopa vipi? Anaogopa maana yake alipokuwa duniani ilikuwa akijiepusha na makosa ili asije kwenda adhibiwa pale anapokutana na Mola wake. Akawa siku zote anafanya mazuri ili siku akienda mbele ya Mola wake asipate usumbufu wa kuadhibiwa, kama vile tulivyokuwa sisi. Allah tudumishe katika kukimbilia kheri. Sisi tumekuja kwenye darasa hapa au tumekuja msikitini hapa kuswali kwa sababu twaogopa kusimamishwa mbele ya Mola wetu mlezi siku hiyo tukahesabiwa mabaya. Ndiyo maana siku zote twajipinda kukimbilia ya kheri, ili siku tukisimamishwa mbele ya Mola wetu basi tuwe hatuna hofu ya yale ambayo tumeyafanya, kwa sababu tuliyafanya mazuri. Lakini kuna watu hawaogopi, kama hizo habari zilizopita katika aya zilizopita. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan, na yule ambaye ni mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake atakuwa na mabustani ya aina mbili. Wanasema jannatu li sakanihi, atakuwa na bustani kwa ajili ya makazi yake kama yeye, wa jannatun li azwajihi wa khadamihi, na atakuwa na bustani nyingine kwa ajili ya wake zake na watumishi wake. Kama hiya halu muluki dunia, kama ilivyo hali za wafalme wa kidunia. Haithu yakunu lahu kasrun, pale wakati ambapo anakuwa yeye na hekalu, wali azwaji kasrun, na wake zake nao wana hekalu mengine. Qala al-Qurtubi wa innama kana thnataini liyudha'af lahu surur. Imamu Qurtubi anasema imekuwa ni mabustani mawili kwa sababu aongezewe furaha yeye, bitanakuli min jihati ila jiha, ili aweze ama huku kwenda huku, aongezewe furaha, kwa sababu ukiwa wenda zako huku umetoka huku kwenda kule, kama vile wanavyosema baadhi ya watu kwamba raha ya wanawake mwenye wake wawili wao wanakaa nyumba mbili tofauti. Hao mjasikia eh? Raha ya mwenye wake wawili, wale wake wawili wakae nyumba tofauti. Umemaliza zamu ya huku huyo, kwenda zako kubadilisha mazingira mengine mapya huko. Ukimaliza huko watoka huko tena waje huko, yale mazingira unayoona mapya. Hata yule mwenzio ambaye haikuwa zamu yake akija naye akuona mpya, lakini watoka chumba hiki waingia hiki, watoka hiki waingia hiki, kidogo kina kumuli fulani. Hatusemi mkatafute majumba mweke wake wengine. Kama una nyumba kubwa kaumo humo, ni haki yako hiyo. Twasema ule upendezeshaji Kwamba mke mmoja yuko Mwakidila, mmoja yuko Amboni. Ukifika Amboni mazingira ni tofauti na ya Mwakidila, wajiona mpya kabisa. Baadhi ya ulama wanasema hili linajenga furaha zaidi kule kuondoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, kutoka kule kuna kama hivyo ambavyo watu wema watakuwa na mabustani za aina mbili, kule na nyingine na huko kuna nyingine, yeye ondoka huko enda kule, kutoka kule. Wallahu a'lam. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban dhawata afnan. Allah anasema mabustani hayo yenye matawi ya aina mbalimbali na matunda ya aina mbalimbali. Mti mmoja waweza ukawa na matawi ya mwembe na maembe, tawi la mkomamanga na makomamanga, tunasema nini, machungwa, yani afnan, dhawata afnan, yenye matawi tofauti tofauti, kama mlivyofanya bathing hapa. Waweza ukafanya bathing kwenye nini, kwenye mwembe, mwembe huo mmoja, yani watu wamechukua kwenye Qur'an kwa sababu imezungumzwa hivi. Mwembe mmoja waweza tawi moja ukapandikiza likawa la biringi, mwembe huo huo. Mwingine waweza ukapandikiza ikawa dodo, huo huo. Tawi jingine ukapandikiza ikawa boribo, au hamjayaona yamo humu. Kama hujaona fanya hivyo kwako, kama una mwembe na zao bila shaka na unakula yote. Watu walisoma Qur'ani hiyo wakaona inawezekana. Sio lazima uwe na mwembe mmoja pale nyumbani kwako, waweza ukawa na shina moja, lakini ukawa na maembe ya aina nne kwenye shina hilo moja. Inawezekana na watu wanafanya. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema waliman khafa maqama rabbihi jannatan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, na wale wanaomuogopa Mola wao, wanaogopa kusimamishwa mbele ya Mola wao, watakuwa na mabustani ya aina mbili. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, ni zipi neema za Mola wenu enyi majini na wanadamu nazikanusha? Dhawata afnan, mabustani hayo yatakuwa ni yenye miti ya aina mbalimbali, itakuwa na aina ya miti ya aina mbalimbali. Tumeelewana? Ambayo mwanadamu yeye anachotaka atakuwa anakula, anachuma katika miti hiyo. Dhawata aqsani mutafarria wa thimari mutanawia, itakuwa mabustani hiyo na miti ambayo ina matawi, dhawata afnani, yenye matawi ambayo matawi hayo nayo yana matunda ya aina mbalimbali. Qala fil bahri wa khassa al-afnani wa hiya al-usuni li'annaha allati turiqu wa tuthmir. Imetajwa matawi hapa kwa sababu ndiyo imetoa maua na kisha kutoa matunda. Fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni zipi neema za Mola wenu ambazo mnazikadhibisha? Fihima ainani tajriyan, katika mabustani mawili hayo kuna chemchemi za maji yanayopita. Ainan ni jamu ya aini, na katika miongoni mwa alfadhu la arabia zenye maana nyingi ni aini. Aini unajua kama nini? Maana ya kwanza jicho. Ainun maana yake ni jicho, lakini ina maana nyingine. Ainu ina maana gani? Chemchemi. Maana ya pili. Ainun pia ina maana nyingine. Maana yake nini? Kiini. Kiini cha nini?
Ainu shay'i. Ahsante, ahsante, barakallahu fiki. Wa ainu pia ina maana nyingine, maana yake ni aljasus, mpelelezi. Waarabu pia wanaita ain, uyun, lakini hapa ain imekuja kwa maana ya chemchemi, kwa sababu ya siyaki alkalam ilivyokuja. Kwa hiyo hapa nasema fihima, katika mabustani hayo mawili, ainani, kuna chemchemi mbili za maji, tajriani, zinapita kwenye haya mabustani. Kwa sababu bustani ya aina gani itakuwa yapendeza ina hata kijimto kinachopita? Hapana, lazima kuna mto ndio bustani itakuwa ya kijani, itakuwa inapendeza. Kwa hiyo kutakuwa na chemchemi mbili ambazo zinapita. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni zipi neema za Mola wenu mlezi ambazo nyinyi mnazikanusha? Qala Ibn Kathir rahimahullah, ainani tasrihani lisaqi tilka al-ashjar wal aqsan, chemchemu hizi zinatiririka kwa ajili ya kunywesheza miti ya kwenye bustani hiyo, wal aqsan, na yale matawi ya miti yapate rutuba. Fatuthmira min jamii al-alwan, ili baada ya hapo matawi yale yatoe matunda ya namna mbalimbali. Qala al-Hasan al-Basri, tajriyani bilma'i zullal ihdahuma at-tasnim, yanapitisha maji mazuri mno. Moja ya aina ya maji hayo ni maji ya Tasnim, wal ukhra salsabil, kama ilivyotajwa katika surati hal ata ala al-insan min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Fihima min kulli fakihatin zawjan, katika mabustani hayo mawili kuna kila aina ya matunda ambayo yako namna mbili tofauti. Zawjan, kama ni chungwa kuna machungwa ya aina mbili, kama ni pera kuna mapera ya aina mbili, kama ni maembe kuna maembe. Min kulli fakihati zawjan, katika kila matunda yako ya aina mbili. Baadhi ya mufassirina wanasema yako ya aina mbili kivipi? Kuna ambalo ni maarufu mwanadamu analijua, na kuna ambalo ni gharibu mwanadamu alikuwa anajua, lakini yote ni mapera. Maana yake kana kwamba utakuwa na ile pera lako uliokuwa ukilijua duniani, alafu utakuwa na pera special ambalo alilingani kabisa na lile ulilijua la duniani. Kutakuwa na chungwa unalolijua na kutakuwa na special ambalo ni chungwa lakini ulijua. Ulipelekewa mutashabiha ili uweke vizuri kwenye akili yako ujue kuna tunda la aina fulani. Lakini kutakuwa na kila aina matunda yatakuwa ya aina mbili tofauti. Qala Ibn Abbas, ma fi dunya thamratun hulwa wala murra illa wa hiya fil janna hatta al-khandala, hakuna tunda lolote liwe tamu liwe chungu duniani isipokuwa tunda hili pia litakuwepo duniani. Hata al-khandal, khandal ni aina ya tunda chungu mno. Ibn Abbas anasema pia litakuwepo peponi, illa annahu hulu, isipokuwa hiyo khandala chungu ya hapa duniani ikifika peponi itakuwa tamu. Sisi tuna aina ya matunda ambayo watu wengi hawayapendi kama makomamanga, arumman. Nafikiri mwajua shughuli zake ukiala sana, eh? Au hamjakula mazaituni? Sio komamanga, mazaituni. Simshayala sana mazaituni, habari yake si mnaijua. Sasa waweza ukajiuliza, sasa hili tunda hili la kuandaa nini peponi?
Lakini halitokuwa na taratibu hizi za kidunia. Saa yote utakaojisaidia ukila maana kila kwamba huyu kala zaituni, hebu ondoka hapa kuharibia hali hewa, ondoka, umekula zaituni. Hayatakuwa hivyo peponi. Peponi hakuna mambo hayo ya kuharibu hali ya hewa. Yale matunda yenye sifa mbaya duniani ukiala kwa wingi, sio itakavyokuwa sifa yake, yanabadilishwa kama vile ambavyo wanadamu tutabadilishwa akhera, maumbile yetu yatabadilishwa, kwa sababu hivi vitu vinavyoelezwa haviendani na maumbile yetu haya. Wewe tukuletea mazaituni mawili pia usiyamalize. Tukitafuta kijijogoo kilichokonda konda tukakichinja pia uweze kusimaliza, ukarambaramba ukakiacha. Peponi tutabadilishwa maumbile, tutawekwa maumbile ambayo yanaendana na hali ya peponi ya kustarehe, kwa sababu peponi hakuna kushiba wala hakuna njaa, hakuna kuumwa wala hakuna kufa, hakuna kuchoka wala hakuna kutaabika. Ni starehe mwanzo mwisho. Twala kwa sababu ya starehe, hatutokula kwa sababu ya njaa. Sasa umpelekee mtu na kijimwili hiki, huyo hurulaini atamweza wapi? Mwanamke mwenyewe hamuishi duniani, hurulaini ni mwanamke wa peponi peponi, alafu na kijimwili chako cha duniani utamweza kweli? Si ndio utakapokimbia wewe? Kwa hiyo tutatengenezwa. Niliwaambia siku moja kuna bibi mmoja alimsikia mume akimwambia, peponi hakutoingia mzee huyu, peponi hatoingia mzee huyu. Yule bibi akapata huzuni, Mtume, mimi nitakuwa mtu wa motoni, mbona unaniambia mimi sitoingia? Anambia sikusudi hivyo, wewe uzee huu wafuata nini peponi wewe kwenda kuleta tabu? Maana kila kilichowekewa mate yamekuwa mbwaga, yamekuwa machungu, sasa hivi yanachanganyikana na chakula. Maana unaweza ukazeeka mpaka hata soda pia usikii tamu. Sasa wafuata nini? Utarudishwa kwenye umbile lako dogo la usichana ili ukabiliane na neema za peponi. Kama utaozeshwa mume peponi, basi iwe mwenda sawasawa kukuruka kara zenu. Tumeelewana? Kama utaletewa vyakula, maana yake viendane na mwili wako. Kuna vitu chungu mzima, vitu chungu mzima ambavyo Allah tabaraka wa taala amewaikia watu wa peponi, lakini jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo kwa yale waliokuwa duniani wakiyafanya. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya. Fihima min kulli fakihatin zawjan, katika mabustani hayo kila matunda yatakuwa ya aina mbili. Naam, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni neema zipi za Mola wenu ambazo mnazikadhibisha? Naam, aya inafuata muttakiina ala furushin, hali ya kuwa watakuwa wameegemea katika matandiko. Furushi ni jamu ya nini? Firash. Kuna farash na firash katika lugha ni vitu viwili tofauti. Tumeelewana? Tusichanganye. Furushu ni jamu ya firash, ni ismu ala, ndio maana imepata kasri firash, kwa sababu ismu ala kawaida nyingi zinakuja kwa kupata kasri: miknasa, miftara, miftah, sisi tumeelewana eh? Mimvada na vinginevyo kama hivi. Kwa hiyo hii ni firash, sio farash. Farash ni kipepeo, farash ndio pale Allah tabaraka wa taala anasema yauma yakunu nnasu Kalfarash, sio kalfirash. Ukisema kalfirash maana yake ushasema kama tandiko, lakini ile ni kalfarash, kama vipepeo wale. Sisi tumeelewana? Kuna firash na farash katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo anasema muttakiina ala furushi, watakuwa ni wenye kuegemea katika matandiko. Maana yake ule ukaaji wa kustarehe usiokuwa na zahama moyoni, umekaa umeegemea, huna wasiwasi, angalia. Alal araiki yandhurun, wakiwa wako katika mazeze yale na katika mabebea wakiangalia. Achana nayo, watakuwa wako kwenye matandiko yale na vitanda wameegemea na masofa yale, yandhurun, wanaangalia. Batainuha, Allah anayasifu matandiko sasa. Muttakiina ala furushi, watakuwa wameegemea na kujilaza katika masofa na matandiko. Batainuha min istabraqi, ndani yake matandiko hayo yametengenezwa kwa hariri nzito ndani yake hayo matandiko. Angalia katika ufundi wa Allah tabaraka wa taala, amezungumzia batainuha, ma huwa dhawahiruha, nje yake, maana yake nje yake usiulize kama ndani ya matandiko hayo kuna hariri, nje maana yake nje itakuwa ni zaidi, uzuri wake ni zaidi. Hakuelezea nje, kaelezea ndani yake. Nikana kwamba mtu akakwambia ukienda kwa fulani chai yake ile karibu, ile chai ya karibu kabla ya chakula, ile karibu tu chai yake, kuna mayai, kuna supu, kuna nini. Hiyo ni ile karibu, bado andaliwa. Je, vikija vilivyoandaliwa? Maana yake vikija vilivyoandaliwa vya kwa mtu hiyo. Sasa ndio hii Allah ametaja ndani ya magodoro yalivyokuwa yameandaliwa kwa thamani kubwa, na wala hakutaja nje iko vipi. Maana yake nje ni zaidi, inapendeza mno. Kama ndani tu vitambaa vyake vya hariri, nje wafikiri masofa yao yatakuwa yametandwa na nini? Itakuwa ni malulu na marjani, sio mabegani ya kumweka mweka. Tumeelewana? Batainuha, ndani yake min istabraqi, yametengenezwa kwa hariri. Wajana aljannataini dani, na uchuma kwa kuwa karibu kabisa, mchumaji atakuwa yuko karibu kabisa katika kuchuma katika mabustani hayo. Maana yake miti yake itakuwa iko karibu, mtu hata akiwa amelala ana uwezo wa kuchuma, mtu akiwa amekaa ana. Maana yake utakavyokuwa vyovyote utachuma. Wajana aljannataini, na atakuwa ni mwenye kuwa karibu, mwenye kuchuma katika hayo mabustani, utakuwa karibu sana na matunda, sio huku duniani waweza ukamaliza shehena ambayo kucha yetu kila ukipiga wakosa, uchukua kile wapiga huko, ila hakuna tabu hiyo. Matunda yanamfuata mlaji saizi aliyokuwa nayo. Maana yake hata uwe mfupi, huwezi kutembea, waburuzika, watambaa, ukifika kwenye nini mtu unachuma tu, unakula, unachuma. Wajana aljannataini dana, na atakuwa ni mwenye kuchuma kwa karibu yule mwenye kuchuma, hakuna shida. Yani usumbufu, ukishakufa basi umeagana na usumbufu ukiwa mwema. Pale ukiambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fulani bin fulani amefariki leo jioni, kama ni mwema, maana yake shida zote umeshaziacha huko. Watu wema hawatakuwa na shida akhera, hata ile ya kuchukua gongo kuchucha, ile ni katika matatizo mtu hatakuwa nayo.
Akhera, haswa mtu akiwa yuko peponi. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Tusimame hapa, tumwombe Allah tabaraka wa taala. Tulipanga tuimalize hii sura leo, lakini kadari haikutaka hivyo. Wiki itakayokuja inshallah, watakapokuwa na majaliwa, tutakuja imaliza na kuanza sura inayofuata. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.